Oh, basi tunaenda kuianza movie yetu. Basi kuna huyu jamaa ambaye basi alikuwa ni mwanapolisi. Basi ni mwanapolisi ambaye alikuwa anapendwa na watu sana kwa sababu basi alikuwa anaifanya kazi yake vile ambavyo inafaa. Basi na ni mtu ambaye kila mara akirudi nyumbani kwao basi alikuwa anatandikiwa hadi vikombe na wamama kwa sababu walikuwa wanamkubali sana hapa kijijini kwao, kwa sababu alikuwa ni mwanapolisi ambaye basi alikuwa anatetea raia wote bila kubagua. Lakini kumbe maisha yake ya kitambo mwana mdogo basi alikuwa ni mtu ambaye basi alikuwa anauza madawa. Basi na baadaye kuna tukio ambalo likatokea kwenye maisha yake ambalo lilikuja kumshtua sana kwa sababu ya hiyo kazi yake ya kuuza madawa. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Oh, basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha kinoma noma. Basi tufollow kama Kinja Justin TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili ukuwe mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, Mombasa, kila mahali, big up sana. Na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usisahau pia kupita pale TikTok, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau pia kupita pale YouTube na uweze kusubscribe channel yetu. Basi wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi movie yetu inaanzia hapa. Kuna huyu mama ambaye alikuwa anahadisia kwamba basi ni mwanamama ambaye basi hapa kijijini kwao basi watu wao wanapenda kumuita kwa jina la mama polisi kwa sababu ni mtu ambaye wanapenda kutetea sana haki za wanyonge. Basi na kuna kijana wake ambaye anaenda kwa jina la Toby. Basi ni kijana ambaye huwa anamheshimu sana mamake, basi na anamkubali sana mamake, basi na huwa anamtania mamake kwamba yeye siku moja atakuwa kuwa mwanapolisi. Basi na ni kijana ambaye alikuwa ameapply kazi ya kukuwa mwanapolisi kwa muda mrefu sana, lakini bado alikuwa hajapata hiyo nafasi basi ya kutumikia nchi yake. Basi na alikuwa anamkubali sana mamake, na kila mara akiamka basi kitu cha kwanza kia kufanya basi ni kuweza kumzingatia mamake aweze kupata breakfast kabla hajaenda kwenye mitikasi yake. Basi na huwa anamkubali sana mamake, mamake pia huwa anamkubali sana kijana wake. Basi na alikuwa anamfahamisha kwamba basi akona matumaini kwamba mahali ambapo babake yako basi anajivunia sana kijana wake kwa sababu ya kazi ambazo anazojifanya na kumchunga sana mamake. Lakini kijana wake alikuwa anamfahamisha kwamba bado anaendelea ku apply hiyo kazi ya wanapolisi na bado hajapewa nafasi. Basi na alikuwa amesha apply kama mara 4 lakini bado alikuwa hajakubaliwa. Basi mamake bado alikuwa anaendelea kumtia moyo na kumfahamisha kwamba basi siku moja atawahi pata hiyo nafasi. Basi na wakati jamaa wetu Toby basi alikuwa anaenda kwenye mitikasi yake, basi hapa mjini kwao ni mtu ambaye anakubalika sana. Basi na wakati alikuwa anatembea kuna kijana ambaye alikuwa anamvizia ili aweze kumuibia pesa ambazo alikuwa nazo. Lakini wakati alikuwa anakuja kumuibia huyo kijana, basi jamaa wetu Toby basi akaweza kumshtukia na kumuuliza kwamba kwa nini basi anaiba. Basi huyo kijana akamfahamisha kwamba basi maisha ni magumu, basi na hajakula, basi ikabidi ampe pesa kiasi kidogo ili aweze kupata chakula kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo, na akamfahamisha kwamba basi asiweze kufanya hiyo kazi ya wizi tena. Basi na baadaye huku nyumbani kwao mamake pia watu walikuwa wanakuja kumtania na kumuita mwanapolisi kwa sababu yeye ndo mtu ambaye huwa anatetea watu hapa kijijini kwao. Basi alikuwa amekuja kuita kwamba kuna tukio ambalo linatokea huko, basi na kuje aweze kuamuliana. Basi na ni mtu ambaye ukihitaji kukopa pesa huwa unakuja kwake kwa sababu ni mtu wa watu. Basi na huwa anapenda sana kuishi na watu vizuri na huwa anapenda sana amani na watu wote hapa mjini kwao. Basi na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Toby basi alikuwa na force vibaya sana ili aweze kuona vile ambavyo anaweza ishi na mamake vizuri, kwa sababu kuna dawa ambazo huwa ananunulia mamake kila siku. Basi na siku ya leo basi akaweza kukutana na bidada ambaye anaenda kwa jina la Ruby. Basi ni watu ambao walikuwa wanasoma shule moja. Basi na leo bidada wetu Ruby alikuwa ni mtu ambaye ameshajipata kinoma noma. Basi jamaa wetu akaanza kushangaa kwa sababu bidada wetu basi maisha yake ameshabadilika. Basi wakati alipatana na jamaa wetu Toby basi akamuuliza kwani ni kazi gani ambazo unazofanya. Basi jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye kwa saizi ana mchongo, lakini huwa anafanya kibarua ambacho kinachojitokeza. Lakini bidada akamfahamisha kwamba yeye kuna mtu ambaye anaweza mconnect na yeye basi na anaweza badilisha maisha yake kwa siku kidogo sana, jamaa wetu akikubali kufanya kazi na wao. Basi jamaa wetu akamfahamisha kwamba basi ikifika siku ataweza kuja kuwatembelea na ajue kwamba ni kazi gani ambazo anazozifanya. Lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba yeye asijali kwa sababu akikubali kujiunga na wao basi maisha yake yataweza kubadilika, kwa sababu huyo bidada ameshajipata basi na anaendesha gari ambalo ni la kifahari sana, na jamaa wetu yeye basi maisha yake ni ya kawaida sana. Basi na ndo mtu ambaye mamake anamtegemea, ingawaje pia yeye hana kazi. Lakini jamaa wetu bado hajakata tamaa, alikataa kujiunga na bidada wetu hiyo siku, akaamua kurudi nyumbani kwao na kwenda kuendelea kumlinda mamake, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anayemwangalia mamake, kwa sababu babake ameshapoteza maisha. Basi siku ya leo amekuja Kumwangalia huyu askari ili aweze kumuuliza kwamba nafasi yake ya kuapply, nafasi ya kujiunga kwenye wanapolisi kwamba imefikia wapi, lakini akafahamishwa kwamba bado wanaendelea kuangalia na bado jina la jamaa wetu bado basi alijaonekana ama bado hajachukuliwa. Lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba ajaribu kuangalia maybe ameshachukuliwa, lakini huyo mwanapolisi akamfahamisha kwamba kwa listi ambayo imetoka wewe bado sijakuona. Basi na jamaa wetu bado hakukata tamaa kwa sababu anaamini kwamba one day basi itafika siku ambapo atachukuliwa na wanapolisi basi na ataanza kutumikia nchi yake. Basi akachukua vitu zake kwa roho ya unyonge sana na akaweza kurudi nyumbani kwao. Lakini leo wakati alipata mamake akamfahamisha kwamba basi siku ya leo tena wakati alikuwa ameapply basi hajapata nafasi tena kuweza kujiunga na wanapolisi, lakini mamake akaendelea kumfahamisha kwamba basi asijali na itafika siku ambapo ataweza kuchukuliwa. Lakini jamaa wetu ameshajaribu kwa mara kadhaa lakini bado hajachukuliwa. Lakini mamake hakuacha kumuhimiza mwana kumfahamisha kwamba basi itafika siku ndio utaweza kuchukuliwa na kila kitu itakuwa apecha lolo. Lakini jamaa wetu alikuwa ameshaanza kukata tamaa kwa sababu amesha apply kama mara nne lakini bado hajachukuliwa. Lakini mamake ndo alikuwa mtu wa kwanza kumuhimiza kwa sababu ni watu ambao wanapendana sana. Na siku ya leo wakati mamake alikuwa anatoka nje lakini akapatana hapa nje na ugomvi, basi ikabidi aanze kuamuliwa ugomvi kwa sababu ndio mtu ambaye anaheshimika hapa mjini kwao, basi na watu wote wanamkubali. Basi kuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kugombana na mke wake, lakini mamake na jamaa wetu Toby basi akaamuliwa ugomvi na jamaa wetu akamchukua mamake ili kuweza kumrudisha ndani kwa sababu alikuwa ametoka kuamulia ugomvi. Basi na jamaa wetu akamfahamisha kwamba siku ya leo tena ametoka kuforce lakini bado hajafanyikiwa, lakini mamake bado hakuacha kumuhimiza moyo. Lakini jamaa wetu akaona wacha mpigie huyo bidada wetu Ruby basi aweze kuona kwamba na mchongo gani ambao bidada wetu basi alikuwa anamtafutia ili jamaa wetu aweze kuona kama anaweza enda kufanya huo mchongo ili aweze kuikizi mahitaji yake, kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Basi na kuna dawa ambazo alikuwa anafaa kununulia mamake, lakini siku ya leo hakufanikiwa kupata kitu. Basi ikabidi bidada wetu amuelekeze mahali ambapo akuje na watapatana huko. Basi jamaa wetu akafunga safari hadi mahali ambapo bidada wetu Ruby basi alikuwa amemuelekeza. Basi na bidada wetu Ruby basi alikuwa anamsubiria, na baada ya kufika akamuelekeza mahali ambapo aende na wapatane. Basi akamfahamisha kwamba wacha niende connect na chifu ambaye anayetupeanga mchongo. Basi na huyu chifu ni mtu ambaye alikuwa kwenye kazi za kuuza madawa ya kulevya. Basi na akamfahamisha jamaa wetu kwamba basi kuna box tu ambalo nitakupea na ulipeleke mahali fulani, basi na ukiweza kufikisha ile box basi nitaweza kukupea kama 300,000. Basi jamaa wetu alishangaa sana kwa sababu ni box peke yake ambalo amekabidhiwa aweze kupeleka, lakini anafahamishwa kwamba akifikisha ile box basi atapewa kama 300,000. Lakini wakati aliona ile box aliona kwamba lina kama madawa za kulevya. Lakini jamaa wetu siku ya leo akasema kwamba yeye hayuko tayari kuchukua ile box ama kulipeleka mahali ambapo wanapotamani alipeleke kwa sababu bado hayuko ready kufanya hizo kazi. Lakini alikuwa amekuja kusikia ni kazi gani ambalo anayoitia ili aweze kuona kwamba anaweza fanya hiyo kazi ama hawezi fanya, kwa sababu jamaa wetu wakati alirudi alikuwa anajaribu kufikiria na anajiambia kwamba yeye hawezi fanya hizo kazi za madawa za kulevya. Lakini wakati alikuja site siku ya kesho, mtu ambaye anamsimamia basi alikuwa anampelekesha sana na kumfahamisha kwamba basi kama afanye kazi vizuri basi itafika muda ambapo atafutwa kazi. Lakini jamaa wetu wakati anarudi nyumbani bado anafikiria kazi ambayo alipewa na bidada wetu Ruby, bado anaona kwamba ni kibarua ambacho si rahisi, kwa sababu anaona kwamba muda si muda basi anaweza wekwa ndani na wanaskari. Lakini akimwangalia mamake hali ambayo ako, basi anaona kwamba itabidi achukue mchongo. Na basi siku ya kesho wakati alikuwa ameenda kumchukulia mamake dawa, akafahamishwa kwamba dawa ambazo anaanza kununua ni dawa za pesa nyingi sana, na jamaa wetu alikuwa ana hizo pesa. Basi na siku ya kesho mamake akaanza kuzidiwa, basi jamaa wetu ikabidi amchukue na mwawishi hospitalini. Lakini wakati alimfikisha kwa nesi ambaye anaenda kwa jina la Naomi, basi dada akamfahamisha kwamba mamako hapa hawezi tibiwa kwa sababu basi hospitali sisi hatuna madawa ambazo mamako anafaa kudungwa kwa sababu hali yake ni mbaya sana, basi na anafaa kupelekwa kwenye hospitali kubwa. Lakini ikabidi amrudishe hadi kwenye mahali ambapo anaweza anza kutibiwa. Kila mahali ambapo alikuwa anampeleka watu wote walikuwa wanamkataa. Basi na wakati alikuwa anamrudisha nyumbani kwao, watu wote walikuwa wanamfuata nyuma kwa sababu wanamkubali sana huyu mamake na jamaa wetu ambaye kwa jina la mama Polisi. Basi jamaa wetu ikabidi amchukue mamake na amrudishe hadi nyumbani kwao, kwa sababu wakati alimpeleka kwenye hospitali basi watu walikataa kumtibia kwa sababu ya pesa. Jamaa wetu hakukuwa na pesa. Basi wakati alimfikisha wamama wote kwenye kijiji ikabidi wajichange change ili waweze kuona kwamba jamaa wetu kama anaweza pata pesa kidogo ili aweze kumpeleka mamake hospitalini, kwa sababu wamama wote wao wanamkubali sana mamake na jamaa wetu Ruby. Basi na jamaa wetu wakati alikuwa anamwangalia mamake, anaona kwamba shida ambayo inayomsumbua ni pesa, na amepewa kibarua cha kupeleka box fulani mahali ili aweze kupewa kiasi fulani cha pesa. Basi ikabidi akubali hiyo kazi ambayo alipewa na mdodo wetu Ruby ili aweze kusaidia maisha ya mamake. Basi akakuja kwa Chief Kina kumfahamisha kwamba yeye amekubali kufanya hiyo kazi ambayo alikuwa amefahamishwa kupewa. Basi akakubali kupeleka hicho kibox mahali ambapo alipokuwa amefahamishwa. Basi na huyo chifu akamfahamisha kwamba anaamini kwamba jamaa wetu ataweza kufanya kazi vizuri. Basi na jamaa wetu akafanya kazi ambayo alikuwa ameagizwa, basi na akapewa pesa nyingi sana. Basi na baada ya kurudi akiangalia hizo pesa alikuwa aamini kwamba yeye ndo mtu ambaye aliuza madawa ya kulevya. Basi na mamake ndo alikuwa mtu wa kwanza kuamka, kwa sababu alikuwa ameshaanza kupata nafuu, lakini akaona kwenye mfuko la kijana wake basi alikuwa na pesa nyingi sana, ikabidi amuulize mahali ambapo alipotoa hizo pesa, lakini akakataa kumwambia. Akamfahamisha kwamba basi kuna tu mtu ambaye alimsaidia na hizo pesa, lakini mamake akamfahamisha kwamba hapa kijijini hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na hizo pesa zote ama aweze kukusaidia na hizo pesa, ni nani ambaye aliyekupea hizo pesa? Lakini akakataa kumwambia mamake mtu ambaye aliyempea hizo pesa. Basi jamaa wetu akamdanganya mamake kwamba watu wa kijijini ndio watu ambao waliomsaidia kuchangachanga hadi akapata hizo pesa. Lakini siku ya kesho alikuwa anamtoa mamake hospitalini. Basi huyo dada wetu Ruby pia alikuwa amekuja kumwangalia jamaa wetu. Basi wakati mamake alimuona alishangaa sana, kwa sababu wakati bidada wetu alikuwa msichana mdogo basi alikuwa hajawahi vaa tunguo ambazo tuna kaa hivyo. Basi mamake na jamaa wetu alikuwa anashangaa kwa sababu hiyo haikuwa tabia ya bidada wetu Ruby, lakini kwa sasa ameshabadilika. Basi wakati alikuwa anamwangalia alikuwa anashangaa na akashindwa ni kitu gani ambacho anaweza kuwa amekuja kuangalia kijana wake ama kumwambia kijana wake. Basi kabidi jamaa wetu Toby aweze kumfikisha ndani ili akuje kuongea na bidada wetu. Basi Ruby akamfahamisha kwamba basi unahitajika urudi kazini kwa sababu huyo chifu hawezi kubali kukuachilia uende kizembe, kwa sababu ukishafanya kazi na wao hakuna vile ambavyo unaweza jiondoa kiharaka hivyo. Lakini dada akamfahamisha kwamba inabidi urudi, lakini Toby anamfahamisha kwamba yeye hawezi rudi. Lakini Ruby wakati alirudi kwenye mahali ambapo chifu wako akamfahamisha kwamba jamaa wetu aliweza kukataa kurudi. Basi akamfahamisha kwamba asubuhi enda umwekee kitu kwenye mlango wao ili akiweza kuamka basi aweze kupatana na hicho kitu. Lakini mtu wa kwanza kuamka basi ilikuwa ni mamake na jamaa wetu Toby. Basi na wakati aliamka akapatana na kifurushi ambacho kilichokuwa kimetupwa hapo. Basi akamuuliza kijana wake kwamba nani ndo mtu ambaye anaweza kuwa ameleta hizi madawa hapa. Basi jamaa wetu akajua huyu atakuwa ni chifu, yeye ndo mtu ambaye aliyetuma watu wakuje kuiweka hapo. Basi kabidi akuje kumpata na kumuuliza kwamba kwa nini ameweza kutuma watu wakuje kumletea vitu ambazo hazieleweki nyumbani kwao. Basi akafahamisha kwamba ukishajiunga na mimi hakuna vile ambavyo unaweza acha kufanya kazi na mimi, kwa sababu umeshajua kazi ambazo watu wanazifanya, basi na hatuwezi kubali uweze kuacha kazi kiurahisi. Lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye hataki kufanya hizo kazi tena, basi na alikuwa amekuja kufanya mara moja ili aweze kupata pesa za kumsaidia mamake, kwa sababu mamake alikuwa mgonjwa. Lakini huyo chifu akamfahamisha kwamba hakuna vile ambavyo unaweza acha kazi, ukishaingia basi umeingia, na itabidi wakati ambapo mimi mwenyewe nitakapoamua ndo wakati ambapo unaweza acha kutumika na mimi, lakini kwa muda kama na huu itabidi uendelee kutumika na mimi. Basi na huku upande wa pili jamaa wetu Toby basi wakati alipata pesa basi ikabidi amuite Nurse Naomi ili akuje aanze kumwangalia mamake hapa hapa nyumbani kwao, kwa sababu mamake basi ni mtu ambaye alikuwa anagonjeka kila mara. Basi na wakati alikuwa amekuja kumwangalia Naomi akamfahamisha kwamba basi mamako anafaa atumie madawa kwa muda ambao ni mwafaka na anafaa kuwe na mtu wa kumwangalia kila mara na kila dakika. Lakini jamaa wetu basi ukizingatia kwamba ni mtu ambaye hakwangi na muda mrefu wa kukaa sana nyumbani, kwa sababu anabidi aende kumtafutia mamake. Lakini leo wakati alirudi akapata kwamba huyo chifu alikuwa ametuma watu wakakuja wakatupanisha vitu nje ili kuweza kumtishia jamaa wetu na kumwachia ujumbe kwamba basi ana imani kwamba jamaa wetu atakuwa ameelewa kitu ambacho anafaa kukifanya, kwa sababu hii ni kama tu kumtishia jamaa wetu ili jamaa wetu aweze kuelewa kwamba basi huyo ni chifu ndo mtu ambaye aliyefanya hicho kitendo. Basi na wakati mamake alirudi ndo akaanza kuelewa mahali ambapo jamaa wetu atakuwa ametoa hizo pesa. Basi na wakati alikuwa anamlisha mamake, mamake akaanza kumfahamisha kwamba basi ameshaelewa mahali ambapo atakuwa ametoa hizo pesa. Basi na Anaomba sana kijana wake aweze kumsamehe kwa sababu anaamini kwamba kijana wake aliweza kufanya hizo kazi ili aweze kumtibu yeye. Basi na bidada wetu Naomi, basi huyo nurse basi akakuwa anakuja kumwangalia mamake na jamaa wetu, basi amejitolea pia kwanza kumtibia mamake na jamaa wetu, kwa sababu baada ya kujua kwamba mamake na jamaa wetu Toby basi ni mtu ambaye anasaidia sana watu, basi na hana roho mbaya na watu. Lakini huku upande wa pili kwa chifu, yeye bado alikuwa anaendelea kufahamisha Ruby kwamba itabidi waendelee kumfuatilia jamaa wetu. Basi na siku ya leo wakati walipata bidada wetu Naomi pamoja na mamake, wakamtandika sana mamake hadi alikuwa karibu kupoteza maisha. Lakini jamaa wetu wakati alikuwa anarudi ndo akafahamishwa kwamba basi siku ya leo mama yako ameweza kufanyiwa ama kupigwa na majamaa ambao ulikuwa umeanza kufanya kazi nao. Basi ikabidi jamaa wetu aweze kufunga safari hadi kwa pasta ama mchungaji ili akuje kuombea mamake na ili aweze kumwombea ili pia wewe aweze kuepukana na hii jaribu ambayo ni ya huyo chifu, kwa sababu anaamini kwamba ni majaribu ambayo inayomkumba. Basi na wakati alikuja kuongea na mamake akamueleza kila kitu na kumfahamisha kwamba aliamua kufanya hiyo kazi ili aweze kusaidia maisha yake, kwa sababu alikuwa na namna nyingine ya kupata hizo pesa. Basi nikabidi aende kanisani kutubu mambo yote ambayo aliyokuwa ameyafanya ama kuuza madawa ambayo ni madawa ya kulevya, na kwa alikuwa anaamini kwamba si vizuri, lakini alifanya kwa sababu ya maisha ya mamake, kwa sababu alikuwa hawezi mwacha mamake aweze kupoteza maisha ingawaje ameshapewa nafasi ya kupata pesa. Basi ndio maana alikubali kufanya hiyo kazi. Basi na wakati alimaliza akarudi nyumbani kwao ili kwenda kukaa na mamake, kwa sababu anaamini kwamba mamake ndio mtu ambaye anayempea furaha kwenye hii maisha. Lakini mamake hali yake ilikuwa si nzuri, kwa sababu ukizingatia kwamba alikuwa mgonjwa, alafu pia akaweza kupigwa na hao majamaa ambao wanauza madawa ya kulevya ama watu ambao chifu aliyokuwa amewatuma. Basi ikabidi jamaa wetu arudi hadi kwa chifu na kuja kumfahamisha kwamba basi amekubali kufanya kazi na wao, basi na ataendelea kufanya kazi na wao, ingawaje jamaa wetu alikuja kwa ushingo upanda, lakini amekubali. Na chifu pia alikuwa anamkubali sana jamaa wetu Toby, kwa sababu hiyo furusha ambayo alimpeanga apeleke mahali, basi jamaa wetu aliipelekanga kwa usahihi sana na kukosea mahali. Ndio maana chifu anamkubali sana jamaa wetu Toby, ingawaje ni mtu ambaye hataki kufanya kazi na wao, lakini bado anaendelea kumlazimisha, na hizo vitisho zote ambazo anazomfanyia jamaa wetu ni ili tu aweze kuendelea kufanya kazi na wao. Na huku upande wa pili kwa bidodo wetu Naomi, yeye bado alikuwa anaendelea kuzingatia sana mamake na jamaa wetu. Basi na jamaa wetu akakuja kumfahamisha bidodo wetu kwamba anataka amsaidie simu yake aweze kutumia kidogo. Basi na jamaa wetu akaweza kutumia wanapolisi message na kuwafahamisha kazi zote ambazo huyo chifu anazo zifanya. Basi wanapolisi pia wakapata hizo habari, kwa sababu jamaa wetu pia alikuwa na ushahidi ya kazi ambazo wanazozifanya na alikuwa anajua kila mahali ambapo wanapofanyanga hizo kazi zao. Basi ilikuwa rahisi sana kwa wanapolisi kuwapata. Basi na jamaa wetu akaendelea kuwa karibu na mchungaji ili aweze kuelekezwa namna gani ambavyo anaweza fanya ili aweze kubadilisha maisha yake na kukuwa mtu wa kanisa. Basi na baadaye wanapolisi wakakuja kumchukua chifu na watu wake wote. Basi na walikuwa na ushahidi wa kutosha wa kumweka ndani. Basi alikuwa na kitu chochote ama namna ya kuweza kujitetea, basi akaweza kushikwa. Basi na akaweza kushikwa na wanapolisi na kuwekwa ndani, kwa sababu jamaa wetu wakati aliwatumia message akatuma na vitu za kutosha ama ushahidi. Basi na siku ya kesho akapigiwa simu kwamba pia yeye ameweza kuchukuliwa kwenda kujiunga na wanapolisi. Basi na mchungaji alikuwa hapa nyumbani kwao pamoja na bidada wetu Naomi. Basi wote walifurahia sana kwa sababu jamaa wetu ameweza kuchukuliwa. Basi na baadaye akakuja kuongea na mamake na kumfahamisha kwamba basi ndoto yake iko karibu kutimilika kwa sababu ameshachukuliwa na wanapolisi. Basi alikuwa amekuja kumwaga mamake na baadaye akaenda akajiunga, na walikuwa wanaongea tu na mamake kupitia simu ya bidada wetu Naomi, kwa sababu Naomi aliamua kujitolea na kuanza kukaa na mamake na jamaa wetu Toby hadi muda ambapo jamaa wetu atakaporudi, kwa sababu alikuwa ameenda kufanya mafunzo ili aweze kuwa mwanapolisi ambaye amekamilika. Basi na bidada wetu Naomi yakaendelea kumzingatia sana mamake na jamaa wetu Toby, ingawaje basi mamake alikuwa hana pesa za kutosha za kuweza kumlipa, lakini bidada wetu Naomi alikuwa anaendelea kumzingatia. Lakini hali ya mamake na jamaa wetu Toby basi inaendelea kuwa mbaya sana, kwa sababu mamake na jamaa wetu Naomi ama na jamaa wetu Toby basi alikuwa amekaribia siku zake. Basi na baadaye mamake na jamaa wetu Toby akaweza kupoteza maisha, na jamaa wetu Toby hakukuwa nyumbani. Bidada wetu Naomi alijaribu sana kungangana ili mamake na jamaa wetu aweze Kuwa kwenye maisha ama asiweze kupotesha maisha, lakini hakuweza kumlinda kwa sababu Mungu ndo mtu ambaye anayeamua. Basi na baadaye watu wote walikuwa wanalia kwa sababu walikuwa wanamkubali sana mamake na jamaa wetu Toby, lakini wakakubaliana kwamba wasiweze kumwambia jamaa wetu kitu chochote kwa sababu wakimwambia hawezi zingatia mafunzo yake. Basi na baadaye jamaa wetu alikuwa amemaliza mafunzo yake na ulikuwa ni muda wake wa kurejea nyumbani kwao ama wa kurudi. Basi na watu wote walikuwa wanamsherehekea sana, wakimtandikia hadi vitenge ili aweze kupitia juu, kwa sababu wanaamini kwamba yeye ndo mtu ambaye atakuwa mtetezi wao, kwa sababu wanaamini kwamba moyo wake ulikuwa mzuri na hajakuwa mwanapolisi. Basi wanaamini kwamba wakati jamaa wetu amekuwa mwanapolisi basi ataweza kuwatetea na kuwazingatia sana kwa hali ambayo sio kuwa ya kawaida. Lakini wakati alifika alipata geti lao ama mlango lao limeweza kufungwa. Basi akaanza kushangaa kwa sababu ilikuwa si kawaida. Basi na wakati alikuwa anauliza watu, wakati anawauliza kwamba mamake ako wapi, watu wote wakashindwa kuongea. Basi ikabidi afunge safari hadi kwa mchungaji na kwenda kumuuliza kwamba wakati ameweza kufika nyumbani kwao basi amepata geti limeweza kufungwa. Basi mchungaji akamfahamisha kwamba basi mamako aliwezanga kupoteza maisha, basi na tukaona kwamba hatutakwambia ili usiweze ama kukua disappointed na uweze kuachana na mafunzo, basi ndio maana tuliamuanga kunyamazia hicho kitu. Basi jamaa yetu alipiga makelele sana kwa sababu alikuwa anampenda sana mamake, basi na alikuwa hategemei kama anaweza rudi apate mamake ameshafariki. Basi na baadaye akarudi nyumbani kwao. Alikuwa mtu mwenye mawazo sana, lakini mdodo wetu Naomi yeye ndo mtu ambaye alikuwa karibu sana na jamaa wetu, na ndo mtu ambaye alikuwa anamfariji. Basi ikabidi waweze kuandalia pia jamaa wetu sherehe ya mwisho wa kuweza kumwaga mamake, kwa sababu hakukwanga mamake akizikwa. Basi na usiku wakaweza kuandaa namna ya mwisho wa kuweza kumwaga mamake, kwa sababu jamaa wetu wakati wanazika mamake, basi jamaa wetu alikuwa mafunzo ya jeshi, basi wakaweza kufanyia mamake sherehe ya mwisho wa kuweza kumwaga. Jamaa wetu pia akiwa hapo ili pia aweze kumwaga mamake. Basi baadaye akarudi nyumbani kwao, basi akapata kumbukumbu zote za mamake, akaanza kukumbuka vile ambavyo alivyokuwa anampigia mamake saluti kila mara ambapo wanapopatana. Basi na akaona barua ambayo mamake alikuwa angemwachia, basi na ilikuwa ni barua ambayo ilikuwa imebeba vitu vingi sana. Basi na mamake alikuwa anajivunia sana jamaa wetu kwa kuwa ameweza kutimiza ndoto zake na ndoto ambayo alikuwa anaigombania kwa muda mrefu sana. Basi na jamaa wetu hatimaye ameweza kukamilisha ndoto lake. Basi na jamaa wetu wakati ilikuwa asubuhi, basi akaweza kuamka na kwenda kuendelea na kazi yake ambayo ataanza kufanya, kwa sababu mamake ameshapoteza maisha. Basi na hawezi mrudisha mamake kwenye maisha, na anajua kwamba mamake atakuwa anajivunia sana yeye. Basi na baadaye maandishi yakapita, na huu ndio itakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi tupatane next. Usisahau pia kuacha comment yako. Chao chao.